Dunia ijue alikuwepo mtu fulani mahali hapa.
Let the world know that there was a person here.
Kuna watu hata nyumba kumi haijui wako.
There are people who are not even known by their community policing officer.
Akifariki, nani amefariki?
When this person dies, The community officer keeps asking, who is this?
Wanajaribu kueleza.
They try to describe the dead person.
Yule alikuwa anavaa nguo nyekundu na nyeupe.
The one who used to put on a red dress and some red white pants.
Ni nani huyo?
Who is this?
Hey!
Hey!
Nataka nikwambie, sio tu nyumba kumi, lakini wewe mataifa yanaweza yakakujua.
I want to tell you this. It is not just the community police, but nations can know you.
Ukisimama kwenye zamu yako,
If you take your stand,
tutakapokuwa tunakusindikiza,
when we shall be giving you a send-off,
tutasema shujaa amelala.
we will say, here lies a hero.
Kuna mtu mmoja kaburi lilimtema.
There's somebody that the grave could not contain him.
Wanajeshi wa Shamu wanakuja
The armies of the Assyrians were coming,
na Elisha naye amefariki.
and Elisha was dead.
Wamembeba wanampeleka kaburini,
They were taking him to his grave.
ila wanamtupa kwa ajili ya majeshi yanayokuja.
And then they threw him away because of the armies that were coming to confront them.
Kaburi lilikuwa na mtu ndani yake.
There was someone else in the grave.
Kaburi likamwambia yule aliyekuwa ndani yake,
And the grave told the person who was there, arise and go.
toka uende, anayekuja uweze ukashare naye.
Whoever is coming cannot share a grave with you.
Anayekuja sio mtu wa kukaa naye kaburi moja.
Whoever is coming cannot share a grave with you.
Ninataka nikwambie, mbingu zinaniambia ya kwamba kuna potential ndani yako.
I want to tell you that the heavens are telling me that there is potential in you.
Ndani yako kuna vitu vya ajabu sana.
There are great things in you.
Inuka ukafanye.
Arise and do what you're supposed to do.
Siku inakuja hautaweza tena.
A day comes when you will not be able to do anything.
Siku inakuja hautafanya tena.
A day is coming when you will not be able to do much.
Hii ndio saa ya kuweka historia.
This is the time for you to make your history.
Hii ndio saa ya kujenga ghorofa.
This is the time for you to put up a story building.
Hii ndio saa ya mambo makubwa kutokea.
This is time for you to do great things.
Hii ndio saa ya Afrika kuinuka
And the time for Africa to rise up
na kutembea tukiwa kifua mbele
and to walk with boldness,
ya kwamba Mungu ametuinua.
knowing that God has lifted us up.
Ni saa yako kabla hujaenda kaburini.
It is your time before you die.
Ndio maana ninasema nitaandika historia yangu, kwa sababu kabla sijaenda kaburini nitafanya mambo makubwa.
That is why I'm saying that I will write my eulogy, because before I die, I will do great things.
Mimi sisemi nimezeeka.
I am not saying that I'm old.
Unajua mimi ni zaidi ya miaka 60 sasa, lakini ninapanga mambo kama mtu wa miaka 20.
You know, I'm more than 60 years old. But I'm planning for great issues as if I'm 20 years old.
Mengine yakibaki hakuna shida.
If I will not be able to do everything, that is not a problem.
Nikimaliza nasema hivi, imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, heri wafu wafao katika Bwana.
As I finish, this is what I want to say. It is written in Revelation chapter 14, verse 13. Blessed are they, the dead that die in the Lord.
Sio heri wafu wanaozikwa,
Not that blessed are the dead that are going to be buried.
wafao katika Bwana.
Blessed are the dead that die in the Lord.
Chagua kulala katika Bwana.
Choose to sleep in the Lord.
Ninataka nikuambie leo ya kwamba kuna Yesu Simba wa Yuda
I want to tell you this today, that there is Jesus, the Lion of the tribe of Judah, who overcame death, that today
aliyeshinda mauti, ambaye leo anaweza akabadilisha maisha yako
is able to change your life
na akafanya maisha yako kufaa kwenda mbinguni.
and to make your life worthy heaven.
Inawezekana uko hapa unasubiri kuombewa.
It is possible that you are here. You are waiting to be prayed for.
Kule Tanzania, Mwanza, Waislamu wameandika sehemu ya makaburi yao.
In Tanzania, at Mwanza, Muslims have set aside a portion for their grave.
Swali kabla hujaswaliwa.
Pray before somebody prays for you.
Unajua kuna kitu fulani viongozi wa dini walitunga
You know, there is something that was created by the religious leaders so as to comfort people,
ili kuwafariji watu. Kila mmoja anayefariki
that everyone who dies, they say this,
wanasema hivi, Mungu iweke roho yake mahali pema peponi.
that God may his soul rest in peace.
Ule ni uongo uliotungwa kanisani
That is a lie that was created in the church just to comfort people's hearts.
ili kuwafariji watu, lakini si kweli.
But it is not true.
Sio mchungaji anayetangaza mtu anaenda wapi,
It is not a pastor who declares where somebody's soul goes.
ni wewe unainuka na kumpokea Yesu Kristo.
It is you that rises up and receives the Lord Jesus.
Siku moja nikiwa ninahubiri, namalizia, kuna mtu mmoja alikuwa anapita,
One day when I was preaching, I'm finishing. There is someone, he was passing by.
amevaa malapa moja nyekundu moja bluu,
He had slippers, one was blue and one was red.
na ninahubiri na anasema hivi, hakuna kuokoka.
And I was preaching. And this is what he was saying. There is no salvation.
Nikamwangalia nikamwambia, na wewe mwenye ndara moja bluu moja nyekundu nawe unasema hakuna kuokoka?
And I looked at him and asked him, even you who cannot put on a pair of sandals of the same color is saying there is no salvation.
Hata ukituangalia huku gorofani, si unaona vimekaa vizuri sana.
And if you were just to consider even our intellect, don't you think we are okay?
Ninataka nikwambie, usidanganywe na yeyote.
I want to say this. Don't be fooled by anybody.
Mchungaji hana mbingu,
A pastor does not have a heaven.
askofu hana mbingu, padri hana mbingu, shehe hana mbingu.
Bishops have no heaven. Padres have no heaven. Sheikhs have no heaven.
Mwenye mbingu ni Yesu.
The owner of heaven is Jesus.
Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
And he says, I am the way, the truth, and the life.
Hakuna anayekuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
That no one comes to the Father except through me.
Ni wakati wako kumpa Yesu maisha.
It is time you gave Jesus your life.
Ni wakati wako kuokoka na kurudi kwa Baba wako na kumwambia Yesu, nisamehe dhambi zangu, nataka kuja mbinguni.
It is your time to get saved and to go back to your Father and to say, Jesus, forgive me my sins. I want to come to heaven.
Na baada ya hapo uanze kumtumikia Mungu.
And after that, start serving the Lord.
Namalizia kwa kusema
I'm finishing by saying,
inuka, kwa sababu
arise because
kuna kazi kubwa mbele yako, mtumishi wa Mungu.
there is great work ahead of you, servant of God.
Usiogope, kuna vitu vikubwa unakwenda kuvifanya
Do not fear. There are great things that you're going to do.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama umesikia neno la Mungu
If you heard the word of the Lord,
na jioni ya leo unasema ungependa kumpatia Yesu maisha yako, ni vizuri.
And this evening you say you want to give Christ your life, it is good.
Bishop Agogo alikuwa mhubiri,
Bishop Agogo was a preacher.
na kwa hiyo hata wewe unaweza kupeana maisha yako leo kwa Yesu Kristo.
Even you can give your life to Jesus today.
Wangapi unasema ningependa kuombewa wokovu siku hii ya leo? Beba mkono wako juu.
How many people are saying that I want to be prayed for so that I get born again? Just raise up your hand.
Yeyote huko ndani, muulize jirani, wewe umeokoka?
Ask your neighbor if they are born again.
Uliza yeye, wewe ni wa dini gani?
Ask him or her, which denomination are you from?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yeyote ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu?
Is there anyone you would want to give your life to Jesus?
Yeyote yuko?
Is there anyone?
Sawa sawa. Mungu awabariki basi.
God bless you.
So I want to, Bishop Agogo used to minister to street kids,
Askofu Agogo alikuwa anapenda kuwahudumia wale watoto wa mtaani,
and I requested to minister.
na waliweza kuomba wakahudumu.
And before they come to minister, I want ushers wherever they are to bring us offering bags or items that they have in place.
Na wanapojiandaa kuhudumu, nataka waelekezi watuletee mikoba ya sadaka na wazieke mahali ambapo pale
We are going to give an offering, a good offering,
tunaenda kutoa sadaka, sadaka nzuri
to support the family and support even those street kids.
kuweza kusimama na familia na kusimama na hata wale watoto wa mtaani.
Ushers, muko wapi na mikoba yenu na mabakuli zenu na mabesheni?
Ushers, where are you with your basins and baskets?
Na hao watoto wa street wako wapi? Watoto wenyewe wako wapi pia?
Where are the street children?
Walisema wako na wimbo. Kama hakuna wimbo, praise and worship.
They say they have a song.
Where are they? There should be somebody coordinating them.
Lazima kuna mtu anafaa kuwa na waratibu.
Na mikoba pia mabakuli bado nimengojea.
The baskets and the basins.
Ni moja peke yake? Eh? Wanaleta zingine. Hiyo weka hapa, maaskofu wataweka. Hii imefunikwa kitambaa, hii ni maaskofu.
This one that has been covered is for bishops.
Watoto njooni, njooni, njooni haraka haraka tukiwa tunajiandaa.
Come, come ye children.
Hawa wanakuja wana nyimbo hao. Haya. Amen. Weka mkoba mmoja hapo, weka mwingine huko.
Put one basket this side and another one the other side.
Okay.
Ni sawa.
Sawa sawa. Haya, leo kuna nyimbo hapa za nguvu toka kwa hawa vijana hawa majamaa.
We have powerful song from
Wow. Good. Aha. Haya, kiongozi wao tafadhali dakika 5.
Habari yenu. Kwa majina naitwa Paul, na mimi survivor. Nilikuwa najua Pastor Bobo. Tumetoka mbali sana hadi kufika hapa. Na kweli tumehuzunika sana. Ndio maana leo pia tumefika hapa nyinyi. Poleni sana. But ametusaidia sana kutuvalisha manguo, chakula. Tangu nikae mdogo hadi kufika hapa. Pia saa zingine alikuwa anatusaidia sana. Shukrani.
Haya, sasa nyimbo sasa. Aha. Nimengoja hawa wamalize kuimba. Wakimaliza kuimba, praise and worship team
I'm waiting for them to finish their song. Once they are done, praise and worship team take over.
Ni